Kwanza nashukuru baada ya Zanzibar wiki nzima na Azam, leo tumeanza na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, na tumeanza na stadi za uongozi wa kimkakati ikiwamo ya kufanya maamuzi sahihi, na nimewaeleza kwamba kiongozi lazima uwe na stadi za kufanya maamuzi, na kabla hujafanya maamuzi lazima uwe na taarifa sahihi na ukazifanyia uchambuzi. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe na uwezo wa kuchambua taarifa. Usipokuwa na uwezo wa kuchambua taarifa, hutaweza kufanya what we call a decision, an informed decision. Kwa hiyo nimewaeleza ni kwamba ni lazima wawe ni watu wa kuuliza maswali sana kabla ya kufanya maamuzi. Uulizaji wa maswali mengi ni kujaribu kutaka kujua kwamba kile alicholetewa ni sahihi au sio sahihi.
Ndio, tumeona kuna changamoto kubwa sana hasa kwenye masuala ya uongozi, viongozi kufanya maamuzi pasipo kuwa na taarifa kamili. Hii kwa upande wako nalizungumziaje na unatoa wito gani sasa kwa viongozi wa namna hii?
Ni jambo hatari sana. Unajua maamuzi yanagusa maslahi ya taifa, national interest. Maamuzi yanagusa usalama wa taifa, national security. Kama huna taarifa kamili na una hofu na hizo taarifa kama nilivyowaeleza mle ndani, ni bora ukaendelea kuuliza zaidi, au ni bora ukaendelea kuzitafuta taarifa zaidi ambazo zitakusaidia kufikia katika uamuzi sahihi. Ukishafanya maamuzi ambayo hayakuwa na taarifa sahihi, nadhani ni jambo ambalo litakuwa na athari kubwa sana. Kwa mfano ukasema unataka kumfukuza mfanyakazi kwa sababu umeletewa taarifa ambazo sizo. Ukishamfukuza alafu baadaye ukagundua sio kweli, nadhani inaumiza sana. Inaumiza kwa wewe uliofanya maamuzi, lakini inaumiza pia kwa yule ambaye ulimfanyia maamuzi ya kumfukuza. Kwa hiyo ni vyema viongozi wakapata taarifa sahihi na pamoja na walizoletewa wakafanya uchambuzi yakinifu kwamba hizi taarifa ni sahihi au sio sahihi.